Maungamo ni kueleza wazi wazi matendo yako mabaya mbele ya kuhani. Sasa tunataka tuangalie vizuri. Je, kwenye Biblia kuna walioungama? Ni wengi mno, ila tutaangalia wachache. Tuanze kumwangalia Akani, kitabu cha Yoshua. Akani, kitabu cha Yoshua sura ya 7 aya ya 18 hadi ya 23. Akani aliungama kwa Yoshua kuhani baada ya kutenda dhambi, kuiba vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Aliungama, na utaona hapo atakaposoma huyu Yoshua anasema nenda kaungame dhambi zako, umwambie Bwana Mungu dhambi uliyoitenda. Alafu Akani anaanza kutaja dhambi mbele ya kuhani. Twende mtumishi. Yoshua sura ya 7 aya ya 18 hadi ya 23.
Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli.
Ndio. Mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli. Alafu anasemaje?
Ukaungame kwake.
Ukaungame kwake.
Uniambie sasa uliotenda.
Ndio.
Usinifiche.
Yeye Yoshua ni Mungu. Anasema ukaungame kwa Bwana Mungu wako, alafu anasema uniambie dhambi uliyotenda. Mwanzo anasema umtukuze Bwana Mungu wako ukaungame dhambi uliyotenda. Alafu anasema uniambie, yani amwambie kuhani, sio amwambie Mungu moja kwa moja. Uniambie mimi kuhani dhambi uliyoitenda.
Akani akamjibu Yoshua.
Ndio.
Akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli.
Ndio.
Nami nimefanya mambo haya na haya.
Na Na haya.
Nilipoona katika nyara joo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Basi nalivitamani.
Nalivitamani. Dhambi zote ni kwa sababu ya kutamani. Kutamani kwenye mawazo kama nilivyokuambia, alafu atathibitisha kwa vitendo, anaiba.
Nikavitoa, tazama, nimezificha mchangani.
Ndio.
Katikati ya hema yangu.
Ndio.
Na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe.
Ndio.
Wakapiga mbio mpaka hemani. Na tazama, vile vitu
vimefichwa kwenye mchanga,
vilikuwa vimefichwa hemani mwake.
Ndio.
Na ile fedha chini yake.
Ndio.
Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema.
Yoshua kuhani alimwambia, niambie dhambi uliyoitenda ukamtukuze Bwana Mungu wako ukaungame. Sasa haya ni mambo ya kutafakari kwa kina. Kanisa halikosei, kila linachofanya lipo kwenye Biblia. Tumwangalie Daudi. Daudi ni kitabu cha pili cha Wafalme, sorry, Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli tutasoma, ni padogo sana, sura ya 12 aya ya 13. Daudi naye aliungama kwa kuhani wake ambaye alimpaka mafuta Samueli. Aliungama kwa Samueli kuhani. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya ya 13.
Daudi akamwambia Nathani.
Sorry, ni Nathani ya, tuendelea. Nathani.
Daudi akamwambia Nathani, Nimemfanyia Bwana dhambi.
Ndio. Sikiliza, haya mambo yapo Biblia, anaungama, nimemfanyia Bwana dhambi kwa Nathani.
Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako.
Ndio. Unasikia? Yaani ni vitu wala havihitaji tafakari kubwa uwe na degree ya Biblia, hapana. Daudi anasema nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani anamwambia Bwana ameiondoa dhambi yako. Padri haondoi yeye dhambi, ni mamlaka iliyo ndani yake ya kanisa. Na padri anapoondoa dhambi anasema kabisa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, sio yeye. Na hiyo mamlaka ilianza kwa kuhani wa kwenye Biblia. Sasa mtasema labda kwa vile Agano la Kale, ngoja tuangalie Agano Jipya.
Hawa nao waliungama tena, hao walichoma hadi vitu vyao moto. Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya 18 hadi ya 19. Maungamo yapo kibibilia, asikudanganye mtu. Tungeangalia kwenye mambo ya Walawi yapo. Kuhani alikuwa anashika mbuzi, watu wanamtajia yeye dhambi, afu yeye anaenda kumsemesha mbuzi dhambi za watu wake anaowaongoza, alafu anamwachia mbuzi anaondoka. Sura ya 19 aya ya 18 hadi ya 19.
Okay. Na wengi wa wale walioamini,
Wengi wa wale walioamini, maanake waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliomwamini Yesu ambao ni watu wa kanisa la kwanza, Wakristo hao hawakuwa na vitu vya uchawi wala matambiko wala mambo yasiyofaa. Utaona walikusanya wakavichoma moto walipoungama dhambi zao. Eh?
Wakaja wakaungama,
Wakaja wakaungama,
wakidhihirisha matendo yao.
Wakidhihirisha matendo yao. Na nilikwambia maungamo ni kutaja waziwazi matendo yako mabaya mbele ya kuhani, na tumeona watu wamedhihirisha matendo yao mabaya mbele ya kuhani, na hapa anasema wakidhihirisha matendo yao, hao walioamini waliungama. Eh?
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Ndiyo, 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 ndiyo. Inatosha. Wakachoma vitabu vyao, uganga wa kitabu. Watu waliokuwa na mambo ya uganga walipoungama wakachoma moto, hawakupenda maisha hayo tena. Hapa tutaweka utaratibu, watu warudishe. Kama una hirizi, una tambiko, una chochote, kama umemwamini Yesu urudishe, uanze na Yesu.
Rehema.
Funguka, funguka.
Omba rehema.
Unapoomba toba, hayo majoka ya ukoo mpaka kule madhabahu ya
Rehema. Omba rehema. Moto unapita kwenye kiuno, huko moto unapita kwenye tumbo la uzazi, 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 huko moto unapita. Walisema hutazaa, walisema hutazaa, hilo tumbo linafunguliwa, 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 hilo tumbo linafunguliwa. Yes,
Saa ya wokovu ni sasa.
Ndio.
Unafunguliwa, unafunguliwa, unatolewa kwenye mateso, kwenye mahangaiko.
Ndio. Ndio, lazima. Ndio.
Ruhusu Yesu akutoe, ruhusu Yesu akutoe kwenye mateso.
Hakuna atakayeizuia. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, Yesu anakutoa. Walipanda vitu kwenye kiuno, walipanda vitu kwenye kiuno. Wako malaika wametumwa na Yesu, wanavitoa, wanavitoa hivyo vilivyo.